Kenya wanajiona wako juu in terms of kujua, ushaelewa. Sasa sema Kenya ni washamba. Wale wanajionanga ni kama kwa Amerika wale. Lakini nasema kwa utu, kwa muziki, kwa siasa. Ila Wakenya wanajua, wao ushakuja Kenya. Wanajionanga wako juu kiujuaji. Wanajionanga hata wanajitanga New York. Lakini kimziki ndio mimi husema, na kisiasa na kiutamaduni. Hapo ndio mimi husema Tanzania wametuchapa. Comedy ni noma sana. Ukitizama comedians wengi wanapenda kufanya ucheshi kutumia wao wenyewe ama watoto wao ama wazazi wao ama nyumba zao. Hata mimi wakati nafanya comedy Churchill, nilikuwa nasema venye nimekonda, venye watu wanapenda kuchekelewa ama kujichekelea.
Okay.
Hiyo ndio comedy kwa hivyo. Sasa unaona hata wale akina Kevin Hart wanasemanga black people are not like white people. Anasema white people so wana enjoy blacks. Watu wanapenda sana comedy, sijui iliumbwa aje, but watu wanapenda kujichekelea.
Okay.
So Wakenya wasi tunachukua kwa ubaya.
Okay.
Alafu pia unajua ukienda ugenini, tunafundishwa kwamba it's very important to make the people feel warm.
Yes.
Huwezi enda Uganda wanasema Ugandans can't sing, Ugandans are the worst, Ugandans wabaya, washamba.
Yeah. Yes.
Unajua crowd itakuwa imeanza kuwa imekuwa cold, yeah? So pia ni tactic tu.
Sawa.
Pia nikiwa Kenya pengine unaweza pata nasema Kenya ndio mko juu kushinda Tanzania, ushaelewa.
Okay.
Utapata wa nini wa comedians wengi wengi wakiwa Kenya utasikia wakisema sisi tuko juu kushinda Tanzania.
Okay.
Jokes mingi ni za kuenjoy ama kugoa Tanzania.
Okay.
Ni 2023 ni utani tu, ni ucheshi, ni comedy. Na sasa tuko nini, maisha na dunia imeendelea. Na zile vitu tunasema hatuseme kwa ubaya, ni kwa tunaona watu wanacheka, ni kwa uzuri tu, kwa kuchekesha watu.
Okay.
Ni kuexaggerate kidogo watu wacheke na pia kucelebrate marais wetu.
Okay.
Au utapata ni ngumu sana upate mcheshi anamwongelelea vibaya ama kwa makusudi, kama mautusi, haiwezi kusikia. Ili zile content tunafanya ni za kuchekesha tu watu.
Okay.
Alafu unajua kuna wale watu shujaa kama wanamuziki, wanasiasa, rais, waziri, hao ndio watu wana relate nao.
Okay.
So ukipiga show lazima ukuje pale useme Diamond, rais wetu Mheshimiwa Samia, rais wetu Ruto.
Okay.
Juu ndio wale watu wanaangalia.
Okay.
So ni rahisi kuwatumia kuchekesha watu, but haikuangi kwa ubaya.
Okay.
Ushaelewa? Ile tu kwa utani tu. Hamna, ni mtoto. Ni mtoto, nilipata mtoto. Nataka tu afike 6 months. Hiyo tu. Baadaye hiyo ni swali nzuri sana. Hiyo ni swali nzuri sana. Wacha nijibu leo.
Okay.
Ni mtoto nilipata. Mama girlfriend wangu alizaa. Nikatulia kidogo. So yule mtoto ni mchanga kabisa. So wewe pale ukienda unashikwa, unakaa ndani siku 2, siku 3, wiki. So unangoja tu mtoto akuekue. Akifika 6 months arudi barabarani.
Okay.
Juu ile maandamano kwa nafanya, vitu zilikuwa zinashuka. Sasa hizi zimepanda tena. Sisi hata tutagombea, sisi message yetu ni unga, sukari, stima, mafuta taa, mafuta kupika ishuke kwa jinsi yote. Ikimaanisha tuende maandamano, ikimaanisha tuingie bunge, chochote kile.
Okay.
Yaani hakuna kitu tunakataa. So long as maisha ya mwananchi nini gharama imeenda chini.
Okay.
Maana ni mbaya bro. So wakati saizi watu wanauliza, oh, unafanya hivi kwa sababu sawa, kama itafanya unga ishuke sawa.
Okay. Okay.
Si hatuna hoja.
Okay.
Kasongo wa Kenya mimi nazidi kumwomba asisikie marafiki zake, asishinde akisikia watu wake, asikie watu wa Kenya. Listen to the people, not your people. Unajua wewe kuna watu wako karibu, mabesto wako, pengine wanaweza kosa kukuambia bana.
Yeah, sure. Yeah, sure. Okay.
So usiwasikize sana, sile unasikia watu wanasema nini. Hiyo ndio tunaweza ambia rais wetu Mheshimiwa Ruto.
Okay.
Usiwasikize sana, sile unasikia watu wanasema nini. Hiyo ndio tunaweza ambia rais wetu Mheshimiwa Ruto.
Okay. Upo kwenye ardhi ya Mama Samia, lolote kwa Mama Samia?
Kazi shwari. Kwanza tunamtizama kama marking scheme.
Okay.
Kazi safi. Kazi safi kabisa. Aendelee vivyo hivyo.
Okay.
Ushaelewa.